Habari vipi, mbele yenu naizungumza, mimi ni kiongozi, mimi ni coordinator UDOM Early Childhood Students Association. Nipo kwa ajili ya kuizungumzia hii UECESA katika chuo hiki kikuu cha Dodoma. UECESA kwanza ni nini? Hii UECESA ni association au ni jumuiya ya wanafunzi wale wote wanaosoma shahada ya elimu ya awali. Ni association inayopatikana katika Chuo Kikuu cha Dodoma ndaki ya elimu. Kwa wale tusiofahamu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu katika chuo kikuu hiki cha Dodoma, katika ndaki yetu hii ya elimu, sisi tuna association nyingi sana hapa chuoni. Kila bachelor au kila program ina association yake, Bed Psychology, Bed Adek, Bed Adman. Mimi nipo kwa ajili ya kuizungumzia UECESA, matukio tulionayo. Sisi hatuna mbambamba, sisi tunaupiga mwingi sana, tunafanya mambo mengi sana katika hii association. Cha kwanza kabisa, association yetu huwa inakuwa na ulipaji wa ada. Kwa wale mwaka wa kwanza, sisi huwa tunakuwa na fomu zetu. Hizo fomu zinakuwa ni unalipia shilingi 500 kwa ajili ya ku be registered kuwa kama mwanachama mpya kabisa. Mara baada ya ku be registered, tunaanza kulipia ada shilingi 5,000. Mwaka wa pili the same hivyo hivyo, na mwaka wa tatu tuna ulipaji wa ada ambao ni shilingi 5,000. Sasa hiyo ada inasaidia katika mambo gani? Sisi tuna mambo mengi katika UECESA yetu. Jambo la kwanza kabisa, kama UECESA huwa tunakuwa na outreach, ambayo outreach kwa maana yake tunaenda kwa ajili ya kutoa elimu kwa wazazi. Tunatafuta shule yoyote ile iliyopo hapa hapa mkoa wa Dodoma au nje ya Dodoma. Hapo tunaenda kutoa elimu kwa wazazi, pia tunaenda kutengeneza darasa la mfano. Huwa tunakuwa na mchango pia kwa ajili ya kusafiri. Kwa hapo pia huwa tunakuwa na tukio lingine. Tukio letu hilo huwa linakuwa ni bonanza. Bonanza kwa mwaka wetu huu wa masomo 2024 2025 unakuwa inakuwa ni kwa ajili ya tutakuwa ni kwa ajili ya kuwapokea mwaka wa kwanza. Kwa hivyo mwaka wa kwanza mjisikie mpo nyumbani, tuko vizuri kabisa kwa hili bonanza la mwaka huu. Tuna matukio mengi sana, tuna tukio la kwa kuchagua viongozi wapya, pia tuna tukio lingine ambalo huwa linakuwa ni kwa ajili ya kwenda kuwaona wale wahitaji. Yalikuwa ni hayo mengi zaidi tutafahamu. Karibuni sana, msisahau kuwatch hii Chimnyengeonlinetv, usisahau kusubscribe, kushare, kufollow. Asanteni sana.